Maana leo kizazi ndo balaa. Kuna wengine watoto wanakula unga humu, wengine wana manywele makubwa kama kikapu cha sadaka, wanajiita Bob Marley, sijui wanamuiga Bob Marley, wanaita jaa. Wewe sio jaa, wewe njaa bwana, na sijui utashiba lini. Eti inafika muda mtu anatii sheria ya kiumbe. Mtoto anakwambia mimi sili nyama. Huli nyama kwa nini? Kwa sababu ujaa hauruhusu mimi nile nyama. Wewe umehalalishiwa kula nyama, mtoto wa Kiislamu hutaki kula nyama eti kwa sababu jaa. Basi tunakwambia na mzigo wako wa manywele, ukaja ukamwelekea Mwenyezi Mungu, itakuwa ndiyo nafasi ya kufungua manywele yako hayo kupelekwa motoni. Na wewe mwanamke, wewe nywele uliobadilisha wewe, uliotia dawa na masaluni siku hizi ya kipumbavu. Tunapita katika njia moja hiyo Kwerekwe juzi, wallahi nilikuta saluni hizo ambazo wanawake wanafanya kazi, wanawanyoa nywele wanaume pamoja na ndevu. Sijui kama na vingine hawanyoi. Kwa walivyo na nilivyoona hali zao, na pengine kavaa kifulana mpaka humu Ramadhani yote hii. Na hao serikali wallahi tunawaambia mambo kama yale watufungie, hatuyataki, yanasababisha uhuni na umalaya. Halafu wewe tunataka kupambana na ukimwi, si mngepambana na haya maasi kwanza? Kwani ukimwi unaletwa kwa shindikizo gani? Haya maasi, madanguro, pombe, mabaa, haya yanaleta ukimwi haya, pamoja na waimbaji wanaoimba hawa nyimbo mbalimbali za kihuni na kanda ambazo zinaonyesha michezo ya Nigeria hiyo ya mapenzi, michezo hapo ya Dar es Salaam ya mapenzi. Ramadhani yote watu wanatazama michezo ya mapenzi. Alafu oh, sijafungua nilikuwa napoteza time. Imepotea time na saumu imepotea. Wengine majumbani mwao zinaletwa na waume zao. Mtamkuta mtu anapiga miuzi tu. Na yeye tena anatetemeka, mwanamke anatetemeka, bwana kaingia. Na sijui anaroga huyu, unajiroga mwenyewe. Na ufisadi wako wala hakurogi. Unajiroga mwenyewe, umependa pasipotaka kupendwa. Na ushakufa huko. Hujitambui. Ukimuona kwa kuatia na gari, ana Mazda, oh, ana BMW, ana Mazda na BMW, sijui chooni hendi. Kwenda chooni na makutu yakanuka. Tafuta kuleta mashaka tu bwana. Tuko wapi? Tunafanya nini? Tena imekuwa tena anakuja na michezo kama hiyo, unashindwa hata kumwambia mume wangu hiyo michezo inaharibu maadili, watoto wanaharibika. Wako wapi? Na yeye anakaa kitaka pale tena, eti ndio wazungu. Nyie tunakwambieni wa vyungu na mtakumbana na moto chungu mwenziwe moto. Wa vyungu nyie mtakumbana na moto. Wazungu gani nyie? Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu wote wa jumla, kwa kweli tuna mtihani. Sasa mtu anaweza kusema unajua haya yote kwa sababu ya Ibilisi. Maana mtu akiambiwa acha sigareti anasema Ibilisi kanshika, acha zinaa Ibilisi kanshika. Na Mwenyezi Mungu ametufanyia jambo. Haya jambo gani? Aliyoyafanya Mungu yote halali. Aliyoyafanya yote Mungu halali. Hata kama atatuambia kwamba haya ni mabaya, ameyaleta kwa majaribio, lakini ufanyaji wake Mwenyezi Mungu ayafanya kwa uhalali. Hakukosea Mwenyezi Mungu kumuumba Ibilisi. Laanatullah. Laanatullah. Hajakosea Mwenyezi Mungu kumuumba Ibilisi, hajakosea. Kwa nini? Ibilisi ni interview. Interview Ibilisi ni katika hali ya mtihani, na Mwenyezi Mungu anataka kuwajua wepi wa kwake. Sasa mtu inafika pahala anasema Mwenyezi Mungu angekuwa hakumleta Ibilisi tungefanya mengi si. Haya, dalili zipo. Kama wewe kweli kwa kuondoka Ibilisi utafanya mengi. Leo nitazungumza nyakati ambazo Ibilisi anaondoka, wewe na mimi tunafanya nini? Na anakuwa hayupo kabisa. Tunachukua hatua gani? Tunajilinda vipi na huyu Ibilisi? Na Mwenyezi Mungu amlete Ibilisi, asilete silaha. Silaha Qur'ani, silaha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silaha kusimama katika dini. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu tutamjalia upenyo, njia nzuri yenye usafi, mambo yake kutengenea makharaja.